Inshallah uwanja wako huu, muda ni wako inshallah. Pole kwa safari inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama mimi nimepewa fursa kwa siku hii ya leo, kwanza kusalimia, pili nifikishe ujumbe mfupi kuhusu kijana wetu huyu Mwenyezi Mungu aliyomjaza karama na uhakika al-alimu al-allama qudwatul fahama Sheikh Hilal bin Shaweji Makarani ametanguliza katika haya ninayotaka kuyasema. Labda niarejee tu. Tunaye mwana wa chuoni mkubwa, licha ya kuwa yeye ni mwana wa chuoni pia ni mjumbe katika baraza la al-ulama kuhusiana na masala ya utamaduni na hazina za Kitanzania, hazina za Kiislamu ndani ya Tanzania. Huyu ni mteule wa mufti wa nchi. Kwa hiyo akisema neno nafikiri ilikuwa nimenyoka kabisa. Mimi ni uzungumzie muhadhara kwa dakika 10, tuseme inshallah. Kwa nini tumewakusanya katika mkusanyiko huu? Lakini kabla sijasema lolote, naomba tutumie fursa hii fupi, hadhara hii, mniwie radhi, tuseme inshallah, ifahamu kwamba tumepata msiba mkubwa ndani ya nchi hii na ndani ya Afrika Mashariki na ya Kati. Kaondoka baba yetu, mlezi wetu, aliyekuwa ni rais wa pili wa nchi hii ya Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Na nyie watu wa hapa Masasi ni mtani wenu. Kwa hivyo ninavyoomba mie kwa niaba ya hili tu, tuchukue sekunde 5 sote tusimame, tusome ikhlasi moja tukiwa wima, tumpelekee huko safari yake iwe nyepesi anakokwenda, tuseme inshallah. Kafanya kazi kubwa katika mustawa wa kuweka haki za kila mmoja katika nchi hii. Amekuwa mlezi wa kila mwanasiasa. Sekunde 1, 2, 3, 4, 5, kwa pamoja tusome ikhlasi au qul huwallahu mnaita, manake ikhlasi wengine wanaweza kufahamu. Tusome moja, tumpelekee huko anakoelekea, Mwenyezi Mungu amlaze salama. Inamisha kichwa chako chini, tia nia. Hii inampa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amuondolee mitihani, safari yake iwe nyepesi. Inama inshallah. Tusome kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wote tusome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu, ikhlasu hii tumempa mzee wetu. Wewe ni mwingi wa msamaha na umebainisha msamaha wako ni mpana kuliko mbingu na ardhi. Ukimswamehe yeye katika yale yaliyokukosea, hutopungukiwa na chochote katika ufalme uliokuwa nao, na ukimuadhibu hutoongeza lolote katika ujabaruti na ubwana uliojipamba. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa kutumia mlango huu mswamehe na umweke katika watu wa daraja ya juu peponi, kama walivyo au kama tunavyowadhania walimu zake akina Alhabibu Umar bin Abdullah, Sayyidi Abdullah, Sayyidi Umar bin Abdullah mwenye baraka na wengineo, akakutane nao peponi, tuseme amin. Haya, tukae chini sote. Lengo la muhadhara huu jamani ni hili. Kwanza tufahamu ni mambo matatu. Mambo mangapi? Mangapi haya?
La kwanza muhimu kuliko yote, tuhusiane kuhusu uchamungu, kuhusu ama takwa ama imani sema. La pili kuhusiana kuhusu amani, kuhusu. La tatu tunahusiana juu ya afya zetu, juu ya, ndio mambo hayo matatu tu. Haya kila mmoja anapewa daraja ya kuyafanya kwa namna Mungu alivyomwezesha. Kilicho bora kwa mwanadamu kuliko vyote ni kumcha la ilaha illa Allah, hakuna zaidi ya hilo. Ya ayuha nas, enyi watu nye, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumba nyinyi watu nye kutokana na mwanamume mmoja Adamu na mwanamke mmoja Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukajalia nye watu nye mataifa mbalimbali na makabila tofauti mujuane tu. Inna akramakum inda Allahi asakum, hakika mbora wenu mbele ya Mola wenu sio Mzaramu, sio Mdengereko, sio Makonde, ni mcha Mungu wenu tu. Sema la ilaha illallah. Huyu ndio aliyotuumba la ilaha. Unajua namaanisha vipi? Makonde wa Masasi anakwenda peponi. Quraishi bin Hashim aliyozaliwa nasabu moja na Bwana Mtume Muhammad anakwenda motoni. Tofauti yao ni ucha Mungu. Ndio sababu ya muhadhara huu, tuhusiane kumcha la ilaha. Tutakaa hapo, hiyo ndio main point yetu, main target. Kila kitu kina target. Target ya huu muhadhara kubwa ya kwanza hiyo. Hata uwanja ni wa mpira, target ya huu uwanja ni magoli. Uking'oa hakuna maana yoyote ya uwanja wa mpira. Target ya hii muhadhara, umweke rohoni la ilaha, umshibe Mwenyezi Mungu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwangalia Mungu alivyokuwa mkweli. Tukakujalieni mataifa na makabila tofauti mjuane. Kweli tunajuana tujuane? Sisi wote hapa Waislamu, lakini akija Mchaga tutamjua. Sisi tunasema tumswalie Mtume, yeye atashindwa. Tutasema tumswalie Mtume Muhammad kweli, tutamjua mwenzetu katoka Kilimanjaro. Tunajua kwa ajili ya Mungu kashasema. Hata sisi kule pwani, sio sasa hivi, lakini miaka hiyo iliyopita, wazee wa kipwani wakiswalisha, unajua hii ngoma imekutoka mkoa wa Pwani. Kuna vitu wanaongeza havimo hata kwenye Qur'ani zamani. Utasikia yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja mwe, kuna vitu vinaongezeka. Wafutiati samaa fakanat abwaba baba wasuyiratil jibalu fakanat saraba kaka inna jahannama kanat mirswada bandumwe. Watu wa nyuma wanaitikia ndio hivyo hivyo shekhe we. Tuseme la ilaha illallah. Shekhe Hilali anajua. Lakini sio sisi watu wa pwani, hata nyie hapa wa Makonde, watu wa huku kusini. Miaka iliyopita tulikwenda kufanya muhadhara Mozambiki kabisa kule na tulienda kufanya nao, wengi wamekufa, tuliobakia labda mie na shekhe hapa. Alituokoa mtu mmoja anaitwa Mbwana Muhammad Mponje Kiaki. Alikuja kijana mmoja tumbo wazi, akasema nataka kuchilimu.
Tukamchilimisha. Baada ya nusu saa akarudi na baba yake, baba yake kavuta mshale namna hii. Alafu wale wenye kuchola chola kule kwenye sura ile. Unajua anachosema? Alomchilimisha mchilimua chacha hivi. Si tumechanganyikiwa, tushamchilimisha, tunamchilimua vipi? Yule mbwana akasema, sikilizeni, msiwe ndazimu, watatuua. Niachikieni mimi jambo hili. Akaenda akamshika kichwani yule mtoto akasema, chilimuka. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu atufanye katika wenye kumcha, tuseme inshallah. Moja ya mabwana anasema katika ibara fupi, ucha Mungu, alla yaraka maulaka haithu naaka wa alla yafkidaka maulaka haithu amaraka, asikuone mahala Mola wako alipokukataza kuwepo, na asikose kukuona Mola wako mahala alipokuamrisha uwepo. Hapa akakuamrisha tairi ya gari hiyo, sema la ilaha illallah. Asikose kukuona Mola wako mahala alipokuamrisha uwepo, na asikuone Mola wako sehemu ambazo amekukataza. Mungu atufanye katika wamchao, tuseme amin. Na ucha Mungu ili kuupima, Ramadhani hiyo inakuja. Inakuja nini? Zimebaki siku chache tu. Ujue Ramadhani ndio university kuu, ndio chuo kikuu cha ucha Mungu duniani. Katika Uislamu Ramadhani peke yake. Hata huyo mwenyewe aliyoleta Ramadhani kasema nimeleta kiwe chuo. Unajua kasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mloamini, kutiba alaikumus siyam, nimewafaradhisheni juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama nilivyowafaradhishia waliotangulia au juu ya wale waliotangulia kabla yenu. Laalla, sikiliza Mwenyezi Mungu alivyomalizia, la'allakum tattaqun, wenda mkaja mkawa wacha Mungu kuitumia saumu. Sema la ilaha illallah, ili muwe wacha Mungu. Laalla, kutokana na kule kufunga kuna ucha Mungu. Unajua ucha Mungu unapatikana vipi? Ni ile siri yako na Mungu kwamba umefunga. Ule ndio ucha Mungu, ule ndio siri ya saumu anayomfungaji na Mungu. Ikiwa unaweza kuingia ndani mwako ukagonga soda, ukagonga Pepsi sijui, ukagonga supu, ukagonga chapati, alafu saa 4 ukatoka nje ukaanza kushika tumbo, ukaambia watu somo ya leo imeanza mapema, kwa sababu ya kitu, hatua moja tu ya takwa, hatua ya kumcha la ilaha. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa kula ndani alafu waongope watu nje? Unaogopa nani? Unamwogopa nani? Nani unamwogopa? Sema Allah. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Kulluha alia. Semeni kwa sauti, ndio ametukusanya hapa. La ilaha illa Allah. Min target ya huu muhadhara ya kwanza ni hiyo. Ya pili amani. Ya pili nini? Tutawajaribuni kwa mitihani mbalimbali. Moja, hofu. Mwenyezi Mungu asema limelia tairi ya gari tu, kuna watu wamestuka wameenda kusimama kule. Sema la ilaha. Amani. Kitu gani? Amani ndio inayosababisha hawa wawepo hawa. Unaona kule kwetu tunaita njegea, wadogo wadogo wadogo.
Hawa hawapatikani kama amani hamna. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa Kongo, nilifuatana na kijana wakati nami nikiwa kijana kwenye dawa miaka 25 iliyopita. Nilimuuliza akiwa naye ana miaka kama kadhaa kama mimi vile, umeshaoa, una mke? Akaniuliza mke ndo nini? Hapa unaponiona mimi sijui jinsia yangu, mwanamke au mwanamume. Vita. Muda wa kumwambia mke wako sogea huna. Amani ikipotea. Mungu atutunzie amani yetu. Kwa haya tu, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullah.